Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Shamu Online TV. Hapa nipo na kiongozi anayehusika na mambo ya JAI, nadhani atajitambulisha jina lake na wasifu wake zaidi katika taasisi ya JAI. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio.
Kwa jina naitwa Sadi Ahmed Salim, ni katibu mkuu wa taasisi ya JAI ngazi ya taifa. JAI ni taasisi ya Kiislamu inayojishughulisha na utoaji wa huduma mbalimbali za kiutu kwa jamii. Lakini pia taasisi ya JAI tunaenda mbali zaidi, ina takriban mambo 9 ambayo yanatekelezwa kwa lengo la kusaidia jamii iliyotatizika. Miongoni mwa kazi 9 ambazo tunazifanya ni pamoja na kuangalia sana masuala ya upungufu wa damu na namna haya makundi manne jinsi yanavyoteseka kwa ajili ya kukosekana kwa damu. Katika haya makundi manne, kundi la kwanza ni kina mama wajawazito, watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, wagonjwa wa kansa ya damu au saratani ya damu, pamoja na majeruhi wanaopatikana kutokana na ajali za aina mbalimbali. Ndugu mtazamaji, tuko hapa leo. Moja jambo kubwa ambalo tunalifanya hapa ni kukubaliana na kuitikia hamasa mbalimbali tunazifanya kwa ajili ya kutizama mapungufu makubwa ambayo yapo kwa ajili ya damu. Kiukweli tuna mapungufu makubwa sana ya damu na hasa katika nyakati hizi za joto. Kutokana na hali hiyo, taasisi ya JAI imeweza kutengeneza fatiki maalum kuifanya jamii itambue umuhimu wa kuchangia damu. Kwa hiyo tumeanza na matukio matatu. Tukio la kwanza tumeanza pale Muhimbili, JAI ikishirikiana na MUHAS, na alhamdulillah tumeweza kukusanya uniti 11. Lakini pia tukafanya tukio la pili, JAI ikikusanyika kwa pamoja na wenzetu chama cha madaktari ama taasisi ya madaktari ifahamikayo kwa jina la Jamii Bora. Tumeshirikiana kwa pamoja na hatimaye tukaweza kukusanya uniti 40. Kitendo hichi kikatuamsha ile hali ya kuona namna gani tunaisaidia jamii ikiwa hali imekuwa ngumu kiasi cha upatikanaji wa damu. Kwa hiyo tukatengeneza mazoezi mengine muhimu. Miongoni mwa mazoezi hayo, moja ilikuwa kule mkoani Dodoma, zoezi ambalo tunatarajia tunaweza tukapata makusanyo makubwa baada ya kupoteza jambo hili kwa muda mrefu. Lakini pia baada ya kuona hali hiyo jinsi ilivyo, tunafanyaje? JAI ikishirikiana na Mpango wa Taifa wa Damu Salama Tanzania makao makuu pamoja na hospitali ya Amana Ilala tumeweza kuandaa kongamano kubwa ambalo kama tunavyozungumza na kadri unavyoona mtazamaji hapa sasa hivi tuko kwenye tukio kubwa kabisa la ukusanyaji wa damu. Lakini pia nieleze jambo moja la msingi sana kwamba tunapozungumza na taasisi ya JAI, maana yake tunazungumza na taasisi ambayo imefanya mambo makubwa katika ukusanyaji wa damu, kwani takriban mikoa 23 tumeshaweza kuifikia na tumekusanya damu kwa kiwango kikubwa sana. Kila mkoa ulikuwa unaendesha mazoezi haya kwa hamasa kubwa na kuhakikisha kwamba damu inapatikana. Sasa kutokana na hali hiyo tumerejea tena ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa kweli kutokana na uhaba uliopo tumeona hapana, ipo haja kusaidiana, kupeana nguvu, lakini pia kuhamasishana kwa kiwango kikubwa ili tuweze kupata damu ya kutosha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, tambua wazi kwamba tunatumia fursa hii kuhamasisha jamii ili iweze kuitikia wito huu wa kuchangia damu kwa lengo la kuokoa maisha. Nina imani kwa kazi kubwa hii ambayo tunaifanya na pia kwa wito huu mkubwa ambao tunautoa, nina imani mwitikio wa watu utakuwa mkubwa na watu wataweza kuchangia damu kwa kiwango kikubwa. Hili hasa ndio tarajio letu. Lakini ndugu mtazamaji, bado pia unayo nafasi ya kuelewa kwamba tayari tumeshafanya matukio makubwa, matukio ambayo yanaleta faida kubwa sana. Leo tunapozungumza mkoani Kilimanjaro liko zoezi kama hili likiendelea la uchangiaji wa damu, lakini pia kule mkoani Dodoma nako likiendelea zoezi kama hili. Hii yote kuonyesha wazi kwamba tuna mahitaji makubwa ya damu na mapungufu yake yamekuwa makubwa, lakini tunachokifanya ni kupunguza angalau ule uwezekano wa kukusanya damu inaweza kusaidia. Kwa nini? Tunafahamu wazi kwamba damu inatuunganisha, lakini pia damu sio bidhaa, damu haiuzwi. Hatuna uwezo wa kupata damu popote isipokuwa lazima tupate damu kutokana na binadamu. Na hali hii ndiyo inayopelekea sasa kujua umuhimu wa kuihamasisha jamii katika suala zima la uchangiaji wa damu. Tunawaomba ndugu wa Tanzania, ndugu wananchi, ndugu wanajamii, popote pale mlipo, itikia wito huu wa kuchangia damu. Mimi niko tayari kuchangia Damu, kwani kuchangia damu ni sehemu ya kuonyesha ubinadamu. Changia damu, okoa maisha ya binadamu mwenzako. Mimi niko tayari, wewe je, uko tayari kuchangia damu kuokoa maisha?
Basi tunashukuru sana kwa muda wako.
Nami nashukuru sana.
Inshallah tunakutakieni kazi njema na matumaini mazuri, na pia je, kwa wale watakaohitaji kuchangia damu au chochote kile ambacho kinahusiana na Jamiyatul Akhlaq JAI, wanaweza wakawapata kwa mawasiliano gani au ofisi zenu zipo maeneo gani?
Kwa wale wote ambao wapo tayari kushiriki nasi katika matukio mbalimbali ya uchangiaji wa damu, tunawafahamisha haya yafuatayo. Ima wanaweza kaja kwenye ofisi zetu za kuanzia, tukianza na mikoa. Tukianza mkoa wa Dar es Salaam kupitia hospitali zake kubwa tatu, kwa maana ya Ilala, Kinondoni na Temeke. Ila Temeke ofisi yetu iko pale msikiti wa Tundu, ndipo penye ofisi kubwa kabisa inayofanya kazi mbalimbali za JAI. Ukija Amana Ilala, ndani ya hospitali ya Amana, lakini pia ndani ya msikiti wa Ijumaa pale Makuti, mtaa wa Lindi mwishoni kule iko ofisi yetu. Lakini pia ukienda Mwananyamala au Kinondoni utakutana na ofisi yetu. Ukiingia tu katika jengo la kushoto kuna kontena tatu pale, zile kontena tatu zinaelekeza ofisi zetu zilipo. Ama kwa njia ya simu basi tunaweza tukawasiliana kwa namba zifuatazo ambazo zinaweza zikasaidia makusanyiko yetu. Inafahamika kwa namba hizo 0673 286 372, 0673 286 372. Karibuni sana, tusaidie jamii. Changia damu, okoa maisha.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio, pole sana au hongera sana bwana.
Naam.
Ndio bwana, hebu una cha kuambia watazamaji katika swala zima la uchangiaji wa damu, vipi unalionaje na hali yako baada ya kuanza kutoa na mpaka sasa hivi?
Kwanza sisi kuchangia damu kwetu ni ibada, na ibada hii ni ibada muhimu sana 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 sana, kama ambavyo Mtume wetu Muhammad sallam alivyoelekeza na ametupa maelekezo kwamba ni muhimu sana kila mwanadamu bila kujali ni aina gani alivyo na namna gani, lakini kwanza ajue kuna damu chafu inayopatikana katika mwili, na akatuelekeza kwamba tufanye tabia ya kurumika, kwa maana ya kuitoa damu chafu na damu nyingine mashallah itakuja. Hii ilikuwa ni enzi hizo Mtume sallama anaionyesha dunia kwamba kuna uwezekano wa mwanadamu kuwa na damu chafu katika mwili wake. Wataalamu wameibadilisha sampuli hii ya kutoa damu kwa njia ya kurumika na kwa maana ya kumwagika na kupotea. Wao wanakupa utaalamu na utaratibu wa kuchangia damu ili damu yako hiyo hiyo uweze kumsaidia mwanadamu mwenzako. Na kama tunavyofahamu kwamba hakuna soko la damu, aidha duka la damu, aidha kiwanda cha damu, la, ni sisi wenyewe, ni mimi na wewe unayenitazama na pia unayenisikiliza, ndio ambao tuna viwanda vya kuweza kuzalisha damu, na viwanda vyetu ni chakula, matunda, mboga mboga, na mambo mengine kama ambavyo ushauri wa daktari unavyoelekeza. Kwa hilo basi, tukiweza kulifanya hilo kwa wakati, basi itafikia wakati wa kuchangia damu kumpa mwenzako, utajiona ni kitu cha kawaida kabisa na kitu kizuri zaidi. Mimi unaniona hapa nimeshachangia damu zaidi ya mara 40, sababu toka mwaka 2012 nachangia damu mpaka leo hii, na utaona kwamba niko naendelea na bila tabu yoyote, bila kuwa na matatizo yoyote. Na ni kweli kwamba kuchangia damu kuna faida nyingi nyingi sana kabisa. Kwanza kabisa utafahamu afya yako, utafahamu una tatizo gani, lakini pia utafahamu kile ambacho wewe unatakiwa kukijua katika maisha yako, kwa mwili wako, kwa maana ya afya yako. Ukiwa na tatizo la kiafya, basi wewe unapokuja kuchangia damu utapata vipimo vingi kwa wakati mmoja. Vipimo hivyo ukiweza kwenda kwa daktari wa kawaida kwamba nataka kupata vipimo, ukaenda maabara au kwingineko, hesabu ambayo utakayopewa kwa ajili ya kufanya vipimo utaona hesabu ni ndefu sana, ni fedha nyingi sana utatoa. Lakini hapa unapokuja kuchangia damu, hutoi malipo yoyote, Unafanyiwa malipo, unafanyiwa vipimo bila malipo, na baadaye baada ya siku 14 au mwezi mmoja unakuja unapata majibu yako ili kujua afya yako inaendelea vipi katika mazingira ya kawaida bila kuwa na gharama. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu unanisikiliza, njoo changia damu ili kuboresha afya yako. Ni wewe na mimi ndio tunaweza tukaboresha na afya za wenzetu. Ya miezi 3 kwa mwanamume na miezi 4 kwa mwanamama. Lakini sisi tumeweka kila baada ya miezi 4 ili kujumuika wote kwa pamoja, na ndio maana tunakuja kila baada ya miezi 4 kuchangia damu ili kuweza kwenda pamoja. Kwa hiyo kwa kuwa sasa ndio inakufikia taarifa hii, basi nakuomba zoezi lijalo, karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Shamu Online TV. Tupo na amiri wa JAI Ilala kwa ajili ya mazungumzo mafupi kidogo, tunaweza tukamsikiliza. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio.
Watazamaji wote wa Shamu Television, jina langu naitwa Ramadhani bin Daudi. Mimi ni naibu amiri wa kituo hiki cha JAI Ilala Amana Referral Hospital. Ndugu zangu, mimi sina la kuongeza, mengi yamesemwa. Mimi tu nitoe shukurani kwa wote wale ambao wametuunga mkono katika zoezi hili kubwa sana kama mlivyoona la kuchangia damu katika hospitali yetu hii ya Amana. Tupo hapa kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu waliotatizika, lakini vile vile tuwashukuru wote waliochangia damu kwa njia moja au nyingine, lakini vile vile tuwashukuru wale wote ambao wametoa nguvu zao, hawakuchangia lakini wametoa wengine maji, wengine wametoa juisi, waliotoa chakula, mikate na halikadhalika waliotoa mawazo pia. Lakini vile vile tuwashukuru vyombo vyetu vya habari, TBC Taifa, Shamu Television, Radio Sauti ya Qur'ani ambao wametuunganisha sana kwa kipindi kirefu kufanikisha hili. Lakini vile vile kuna Mtoro na television ambazo tukizitaja kama vile Sana na nyinginezo. Vile vile TV Africa, hawa ni walezi wetu katika kuzieneza taarifa hizi. Lakini nimshukuru pia Sheikh wa mkoa Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim Nakshibandia, yeye ndio mlezi wa JAI Ilala. Ndugu zanguni, jambo hili ni jambo zito sana na damu imekuwa na mapungufu makubwa. Tunaombeni kutupa sapoti mnaposikia jambo hili linafanyika. Kama mlivyoona, damu iliyopatikana si chini ya 200. Si kazi rahisi. Miezi karibuni miwili tunaiandaa jambo hili kushirikiana na mpango mzima wa damu salama na vile vile uongozi wa hospitali ya Amana, na vile vile tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tukaushukuru umoja wa misikiti ya Ilala, halikadhalika viongozi wa misikiti wanaotusupport ya wilaya ya Ilala, vile vile wenzetu kutoka Chanika, kutoka Pugu na vituo vyote, vile vile walezi wetu, viongozi wetu JAI.